Hello guys, hello my good people, my KFD family. Tulisema tunawaletea football from grassroots development na leo tuko Mashuhuru Sports Complex ambao kuna tournament zinaendelea huku. We'll take you through what's going here. Tutawaambia kuhusu the activities na take through hapa na kuna mambo mazuri hapa about this place. We'll take you through and you'll enjoy. Be with me. Yeah, so tumeanza hapa na shabiki amekuja kuangalia tournament. Tumwambia kuna tournament hapa inaendelea Mashuhuru Sports Complex. So unaitwa nani?
Steven Kwekai.
Stephen Kweka, wewe unatoka around?
Mi nimetoka round.
Okay.
Yeah.
Okay, hii structure na hii facility kuletwa hapa imewasaidiaje kama watu around?
Imetusaidia kuna cha talent, at least there are boys wenye wako around ambayo huwa hawana grao.
Sure. Kweli kweli.
Sasa kuanzia leo ama kuanzia siku ambayo zimesonga, at least wamepata mahali ya kufanyia zoezi.
Okay.
So that's a big achievement for us.
Unasema talent ziko hapa.
Talent iko hapa, watu wengi wako hapa.
Okay.
There are some boys who even went to kuchezea Sharks Junior, Kariobangi Sharks Junior, lakini yeah, Kariobangi Junior Youth, lakini wakarudi baadaye kwa sababu na ile challenge kubwa ambayo inawa affect ni mahali pa kufanyia zoezi.
Okay, youth. Okay. Sure. Kufanya zoezi. So leo kuna tournament hapa. So kuna timu yako na participate huko?
Kuna timu yangu already, although wameenda tayari, but we accept it.
Okay. Okay. Football iko hivyo. A game of win or lose.
Yeah.
Sawa, enjoy the game.
Asante.
So guys, tumekuwa na shabiki hapa na ni kijana wa around pia ameeleza jinsi hii grao inawapa motivation vijana wa huku, na acha tuongee na one of the organizers wa hii tournament na pia one of the stakeholders hapa ata take through. Kuja.
Name of the channel so that I can
Kenya Football. Yes, my guys, my guys, my guys. Kuja, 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 kuja. Niko na organizers hapa, niko na organizers. Kuja, kuja uniweke katikati. Niko na organizers hapa. Hawa wasee walikuwa kwa show, mliona kwa show. Episode yao iko huko nyuma. Wakati invite yao tumekuja leo tuone na kuna tournament inaendelea. So watajiintroduce tena mwajue, lakini mnawajua from the show mtaona hapo. So
Kwa majina naitwa Steve Njuguna.
Njuguna.
Yes.
Naitwa Joseph Mobili mimi.
Mabili. Tumekaribia hii area yenu, tunaona kuna it's a nice place na kuna tournament inaendelea. Unaweza waambia watazamaji what is going on here?
So what we're doing is the Mass for Community Shield. Hii ni team za Kajiado and its environs. Tuna team hadi as far as Mlolongo. And the idea of this was to get teams zenye normally hawangecheza pamoja, hawangepatana, let's say kwa game za county ama sub county, wacheze wapimane nguvu.
Okay.
And I must say that it's been a great experience kwa sababu unapata teams zinafurahia, hata zenye zinachapwa zinafurahia wanacheza. In fact, they're telling you, "We want to play more minutes," because they're getting more exposure, more game time, and of course also for us as a foundation, it gives us a lot of happiness to see that type of effect that we are bringing.
Sure.
We brought in a few prominent people from the KPL fraternity, the likes of Charles Correa Omondi, of course.
Nice. Sure.
We brought in Ken Owino, the AFC Leopards player, Dennis, of course, Dennis Odhiambo, former Thika United, current Murang'a Seal, former Kenyan international, and they've also just seen the level of competition in this area, and it's also been good for the players who've been out there, juu wameona watu wenye wanaonaga tu kwa TV, so inawapea motisha mingi sana.
Sure. Nice, nice. Sure. Sure.
And of course the prize money pia ni kitu wanapigania sana huku huku kananuka, wanaume wanapigana viatu vizuri sana.
Wow, nice, nice. Naona. So Mwabili pia naona nimekuwa na shabiki hapa, mtu wa area anasema mmefanya kitu poa sana, at least wamepata ku get talent from the grassroots hapa, wa vijana wanajishowcase talent yao hapa, ni jambo poa mnafanya. So unaweza emphasize aje kuhusu hiyo story yao?
Kwangu inatufurahisha sana. Of course hii tournament inakuja chini ya wing ya foundation sasa, the Mashuhuru Sports Foundation. Kumbuka kuna side ya complex, Mashuhuru Sports Complex, na sasa umbrella kubwa ni Mashuhuru Sports Foundation.
Nice.
Kwa hiyo hapo ni si kukua na community yetu, kuwa uplift, tuone nini tunaweza tukawafanya iwasaidie pengine kwenye exposure, iwasaidie kwenye inspiration na kila kitu. Na leo ni mojawapo hizo siku bana, ukiwaona wachezaji ambao venye wana smile, ukiona venye wanajituma every tackle. Nimeona hapa kwenye lounge area wana enjoy chakula. Of course chef mmeonja chakula.
Nice, nice, nice. Na tumeonja chakula, tumeenjoy.
Chef ametengeneza, Naftali ametengeneza menu nzuri sana ambayo pia ni pocket friendly.
Nice, nice.
Point yetu kubwa hapa ni kuwaonyesha watu bana, there's a good side to life, there's another side to life ambayo it's elite. Unakuja unacheza pitch facilities ambazo ni nzuri. Of course network, tumeona watu wengi wamekuja kutusupport, partners wetu, ukiangalia wakina ICIA, wakina Jamhuri Sports wamekuja hapa, Kaylan Tours and Travel wako hapa.
Sure. Nice, nice.
So kwetu inatufurahisha.
Nice, nice.
Sana. Na kuna scouts paka kutoka Strathmore wamekuja hapa kuangalia, na kuna mchezaji ametufurahisha sana, alikuwa anacheza mpira mzuri hapa.
Wow.
Kwa hiyo huwezi jua opportunity kama hii inaweza mtoa mtu mahali pamoja ikampeleka kwingine, na ilianzia wapi?
Kweli.
Kwenye foundation.
Nice. Acha tuenjoy finali. Naona kuna huyu kijana tulikuwa naye kwa show. So ukitaka kujua more about Mwabili, what they do here, you'll get back to the show. Sasa hapa tunataka tuoneshe what it entails, tuko kwa ground. So be with us. Acha tuende ground. Okay, my KFD family, tuliwaambia tutawaletea what this place entails. Na hii ni kiwanja ya basketball, ni one of the games pia wana participate hapa. So beside football wako na pia basketball ambao wako na kiwanja very standard kiwanja ambao wanachezea hapa basketball. So this is one of the place, a nice place for basketball. So see through. Ah, it's unfortunate guys. This is not my thing. Hello guys, hello my KFD family. Leo tuko na George Ruto. Leo tumeshuhudia anaweza cheza boli, amepiga assist. Ingawa nimeona kucheza rafu.
Mbili, assist mbili kwanza.
Assist, lakini nimeona kucheza rafu.
Ai, sichezangi rafu mimi.
Game imekwaje?
Sijapewa kadi.
Game imekwaje?
So first of all, asanteni sana. Naitwa George. I think game imekuwa poa. Big up to hii team ya Masfo na vitu wanafanya.
Sure.
I think it's a good initiative to develop football and sports in general in our country.
Sure.
Ni vile nimeisha ningesema mengi.
Wewe ni shabiki wa timu gani Kenya?
Ai, next season FC siku zote.
FC siku zote ya Matere.
Next season FC.
Okay.
Yeah.
Okay, FC inaenda kucheza na Gor Mahia on Sunday. What do you have to say?
Homa Bay. I think the Kenyan football scene ina grow sana.
Sure.
Najua imekuwa hapo for since before we came here. But we need to find ways in which we can sort of improve it.
Sure.
We see how hizi magame mafans wanakasirika, wanavunja infrastructure, which costs of course a lot of money.
Hooliganism.
So I think it's something we need to fix as our culture as Kenyans, as football fanatics.
Sure.
Ukienda pale Europe, wapi, Asia, after game teams mbili rivals, fans wenyewe tu wanaenda mahali wanapiga drink yao polepole pamoja. We should embrace that. Si ati fan wa Gor anajipata stand za FC anapigwa, anatukanwa nini.
Sure.
Nime experience a lot of that on my own. Nikifanya tona za mtaa, tulikuwaga na gig ilikuwa inaitwa 82 Sports.
Sure. Sure.
Tulifanya tona mob huko mtaa, huko Mukuru, wapi, Kibra, tulienda the whole of Nairobi and ile experience hiyo kitu first hand yenye team wakihujumiwa ama anything bad ikiwafanyia, they turn to the organizers, they turn to the infrastructure and so on.
Sure. Sure.
So I think ni kitu yenye inafaa to fix as our culture. But hapa Masfo I think tumeenjoy.
Sure.
Hapa ni karibu 3 hours from Nairobi, so ni place unakuja unapunga hewa, una relax, unapiga dimba yako pole pole, si ndio?
Sure. Nice. Amecheza game poa, amepiga assist mbili.
Mbili, assist mbili. Yeah.
Namkumbusha tena nimeona amecheza rafu hapa.
Sikupewa kadi, haikuwa rough.
Lakini kupewa kadi.
Yeah. Contact sport, hiyo ni football.
Okay. That's nice, that's nice.
Yeah.
Okay, shukran, najua amechoka. Acha tumwache aende relax.
Asante Omar. Yeah, asanteni sana.
Thank you KFD family.
Big up KFD.
Na tunakuhitaji kwa show tena. Ukuje kwa show before hii ishe.
Ndakuja kabla mwaka iishe ndakam.
Sawa, welcome.
Sawa. Pamoja.
Welcome.